Lakini nichukue fursa hii kuwakaribisha wageni wetu ambao ni Proparco, French Embassy na EU representative kwa siku ya leo. Na niwakaribishe sana wafanyakazi wenzangu, viongozi. Na kabla siendelea, niseme tu hili ni jambo muhimu, tukio muhimu la kitaifa. Waandishi wa habari tunategemea sana habari hii kusambaa vizuri. Leo hii ni safari ya muda mrefu ambayo naomba nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru mkurugenzi wetu wa hazina, Treasury, na timu nzima ambao wamekuwa na mahusiano ya karibu, mchakato wa karibu na Proparco team mpaka tunafikia siku ya leo ya kusaini mkataba. Kama alivyosema Mr. Jean, today we are marking our journey of transforming Tanzania, kubadilisha nchi yetu kwenda kwenye next level between CRDB na Proparco, lakini na EU ambao wanatoa guarantee, na tutakuwa tunasaini mkataba ambao umekuja na kiasi cha fedha kisichopungua bilioni 182 au kwa lugha nyingine unasema zaidi ya euro milioni 70. Hiki ni kiwango kikubwa sana sana kutokea, na na imani kitaleta chachu kubwa katika soko letu la Tanzania. Lakini mkataba huu kufanyika inaonyesha jinsi gani benki yetu inaaminika ndani na nje ya nchi. Lakini hivi ni jitihada zetu ambazo tumekuwa nazo za makusudi kuhakikisha kwamba tunakuwa wabunifu kwa kuweza kuleta mitaji ili wateja wetu waweze kupata mikopo ya muda mrefu. Hiki kiasi ambacho kinapatikana leo cha zaidi ya bilioni 182 kiko katika mafungu matatu. Mafungu matatu, na kuna maeneo mahususi ambayo yameelekezwa. Fungu la kwanza ni dola milioni 50 ambao kwa ile Tanzania ni sawa na bilioni 115. Hizi zimekuja kama fedha taslimu kuwakopesha wajasiriamali wadogo na wakati katika maeneo mbalimbali, kilimo, uwekezaji na vitu vingine. Na hii itakuwa inapatikana kwa masharti mazuri. Lakini jambo la pili, kuna kiwango kimetengwa cha euro milioni 18.5 kwa hela za Kitanzania ni bilioni 47. Hii ni garantii ambayo kwa garantii, kwa lugha nyepesi, imelenga kuwawezesha kina mama wajasiriamali. Tunafahamu changamoto za kina mama wengi, wanakuwa na biashara nzuri au wana mawazo mazuri, la mitaji wanakuwa hawana, lakini licha ya mitaji wana changamoto za mahitaji ya kukopeshwa. Moja wapo ni amana. Amana zinakuwa ni shida, securities. They don't have those kind of securities. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Sasa hela hizi zitatoa kama dhamana ya kukopeshwa kwa 70%. Tayari athari za ukopeshaji zitakuwa zimepungua. Kwa hiyo nategemea kwamba itasaidia sana kwa kiasi kikubwa sana. Lakini jambo lingine ni kwamba guarantee vile vile ya milioni 8 euro ambazo kwa lugha nyepesi ya Kitanzania ni kama bilioni 20 yenye zitasaidia kwenye upande wa guarantee. Lakini eneo la tatu ni kujenga uwezo au capacity building ya timu ya CRDB, lakini vile vile iweze kutoa uwezo huu kwa wakopaji ambao watakuwa wanafundishwa elimu ya fedha, utunzaji wa amana, utunzaji wa nyaraka, kumbukumbu, ulipaji wa mikopo na kuweza kukuza biashara zao. Kwa kufanya hivyo, tuna imani kabisa wajasiriamali wetu wadogo, wakati, akina mama, vijana wataweza kufaidika zaidi na mikopo hii, lakini na kuongeza kipato chao cha kibiashara na kukuza uchumi wa nchi yetu. Na jambo lingine ni kwamba kwa kufanya hivyo tunajua kwamba watakuja kuwa walipaji kodi wazuri, na tutakuwa tumeongeza wigo wa walipaji kodi na kuongeza maendeleo makubwa ya nchi yetu. Lakini milioni 8 ambazo nimesema, tunafahamu kwenye biashara iliyofanyika au changamoto zilizojitokeza katika miaka miwili mitatu iliyopita, janga la COVID limekuwepo likisumbua sana, na mpaka sasa lipo, na tunaanza kuona wafanyabiashara wameanza kurecover, wameanza kurudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo garantii hizi zitawasaidia vile vile walioathirika katika upande wa janga la corona au COVID, ili biashara zao ziweze kufufuka tena. Kwa hiyo tuna imani kwa kufanya hivyo CRDB tutakuwa tumetimiza moja ya ajenda yetu kuu ya kuhakikisha wateja wetu Hawapati changamoto pale panapokuwa na fursa. Lakini la pili, tutakuwa tumedhamiria uwezo wetu wa CRDB kuleta chachu ya maendeleo ya nchi yetu na kuendelea kukuza katika sekta ya biashara na kilimo. Ndugu waandishi wa habari na wageni wenzangu, nichukue fursa hii kwanza kuishukuru sana Proparco kwa ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa nao. Niwapongeze kwa kuichagua CRDB. Ajenda mojawapo ya kwao ni Choose Africa, and Africa is priority number one. So as CRDB, we are the first bank to enjoy this particular journey, and we are committed to work with you going forward in many, many initiatives. As you see, Tanzania countries, I think the economy is progressing well. More importantly, nitaswing kidogo kwenye Kiswahili, kwenye Kiingereza. More importantly, amesema Mr. Jean, kwa nini CRDB? CRDB ndio benki ya kwanza pekee ambayo iliweza kupata usaili na GCF mwaka 2019. Lakini vile tumekuwa tukiendelea na mwaka jana tumeeleza tumepata funding kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo kuwa na Proparco ni partner wa kweli ambao we are the right partner to work together with the EU. I'm also impressed in the speech you mentioned about the future or next step of why CRDB and how can you collaborate together. You mentioned about green agenda. I think we understand the challenge of green climate change. We believe on mitigation and adaptations, and we understand the countries, each country has a different challenges, but together we can be able to address challenge facing our country, and we'll be looking forward to partner on this particular agenda. Kwa haya machache ambayo nimesema, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana timu yetu ya Treasurer team and our Director of Treasury for working tirelessly with Proparco team on the making this journey possible. We are very much pleased at CRDB to have this particular signing ceremony. So on behalf of the board of directors, on behalf of our shareholders, so we appreciate this partnership and we look forward. This is just a beginning. There's many, many things we need to work together to transform this country as a partners.